Liban.
Kutoka Kilifi tuelekee sasa katika kaunti ya Migori ambapo muungano wa wadau wa elimu wa Afrika FAWEK kwa ushirikiano na serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali umeanzisha mpango wa miaka 2 unaolenga kukomesha mimba na ndoa za utotoni katika kaunti hiyo ya Migori. Mpango huo unaotekelezwa katika kaunti 20 unalenga walimu na wanafunzi katika shule za msingi na sekondari. Afisa mratibu wa miradi ya FAWEK Eva Ojwang na Imarisha Msichana alisema watahakikisha kuwa idara za ushauri nasaha shuleni zinaimarishwa na walimu katika idara husika kupewa ujuzi zaidi pamoja na kuwafunza wanafunzi jinsi ya kutengeneza sodo.
This is a program that is working towards reducing teen pregnancy in Migori County and also stopping the early marriages amongst our teens. One unique thing that we are bringing in the ground is one, like for today we had the stakeholders coming together. We want to work with every stakeholder, be it in education, be it in Ministry of Health, be it from the community level, the chiefs, the gatekeepers, the law enforcers, so that we eradicate this problem once and for all.
And as we work through under this program with other stakeholders, of course, we know we shall be able to come up with many other solutions that will be able to assist our girls and our society in alleviating.